Aliye ndani yako. Kuimarika kwa uhusiano wa imani ulionayo na aliye ndani yako. Kuimarika kwa uhusiano wa imani ulionayo na aliye ndani yako. Na vifungu vya maneno ambavyo tumevisoma ni kutoka kwenye hiyo waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Sasa kwa kuanza niseme ni muhimu sana kujua kwamba ndani yako yuko nani. Hilo ni jambo muhimu sana kujua na kuwa na uhakika kwamba ndani yako yuko nani. Na ni muhimu pia kujua kwamba imani ulionayo inatoka wapi? Inatoka wapi? Umeamini kitu gani? Ili iweje? Hivi vimaswali ni vya msingi sana. Kwanza, kuwa na uhakika na aliyemo ndani yako. Kwa nini nasema namna hii? Kuna wakati tulikuwa tunamwombea mtu, yule mtu akawa na unguruma kama simba namna hii. Tunamwambia, tunamuuliza we nani? Anasema mimi ni babu yake. Mimi ni babu yake. Mimi ni babu yake. Nimeweka kiti humu ndani. Kwa hiyo aliye ndani alikuwa babu. Ndio maana nakwambia kwamba ni muhimu sana kujua aliyeko ndani yako, kwa sababu kichwa cha somo letu kinasema kuimarika kwa uhusiano wa imani ulionayo na aliye ndani yako. Imani ulionayo lazima ikutengenezee uhusiano na yule aliye ndani yako. Na kwa sababu hiyo aliye ndani yetu tunaamini kwamba ni Yesu Kristo. Nitakuonyesha huko baadaye kidogo. Nitakuonyesha huko baadaye kidogo. Kwa hiyo imani isiyokutengenezea uhusiano na yule aliye ndani yako ni imani dhaifu sana ambayo haikupi tija yoyote. Kwa maana kwamba imani unayotakiwa kuwa nayo ni ile inayokutengenezea uhusiano na yule aliye ndani yako, kuwe na connection. Kwa sababu anasema yeye aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye nje. Haya maneno ni ya muhimu, ndiyo yamebeba ujumbe wetu. Yeye aliye ndani yetu, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye nje yetu. Kwa hiyo unapokuwa na imani inayokutengenezea uhusiano na yule aliye ndani, maana yake kazi yake inakuonyesha ukuu wa yule aliye ndani yako. Lakini imani ambayo haikujengei uhusiano na yule aliye ndani yako haiwezi kukufanya uone ukuu wa yule aliye ndani yako. Kwa maana hiyo huwezi kuona ukuu wa aliyo ndani yako, na kwa sababu hiyo hutaweza kunufaika, hutaweza kuenjoy ule ukuu wa yule ambaye yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana nakujengea msingi hapa kwamba imani ambazo tunazo lazima zitujengee uhusiano na yule ambaye yuko ndani yetu. Kwa nini? Ili tuweze kuona ukuu alionao. Tusipouona ukuu alionao, hiyo imani ni bure. Na jicho la Roho Mtakatifu limeona wengi kati ya walokole, wengi kati ya Wakristo wana imani ambazo haziwajengei uhusiano na yule aliyeko ndani. Matokeo yake hatuoni ukuu wa yule aliye ndani. Na kwa sababu hatuoni ukuu wa yule aliye ndani, tunaishi maisha ambayo ya hovyo, ya hovyo. Ndio maana ukiangalia, nasogea taratibu taratibu, ukiangalia kwenye Wakolosai sura ya kwanza Mstari ule wa 23 anasema hivi, labda nianzie 21 pate picha vizuri. 21 mpaka 23 anasema hivi: Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili, angalie, ili maana yake kusudi awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Angalia sasa mstari wa 23. Anawezaje kutuleta tukiwa watakatifu tusio na lawama wala mawaa? Ni pale tu ambapo mstari wa 23 unasema mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi, mkawa imara, msipogeuzwa. Liangalie hilo neno hilo, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mliyosikia habari zake iliyohubiriwa katika viumbe vyote. Maana yake sisi tulikuwa tumekosana na Mungu. Tulipokosana na Mungu, Yesu Kristo akaja akateswa kwenye mwili wake pale ili kutupatanisha sisi na Mungu. Ndiyo maana tukaweka imani kwa Yesu Kristo. Tulipomwamini akaingia ndani yetu. Akaingia ndani yetu. Lakini kusudi la kumwamini ni nini? Anasema ili atulete watakatifu tusio na mawaa wala lawama kwa Mungu aliye hai. Lakini anasema itafanyika hivyo tu kama tutadumu katika imani. Nakumbuka somo la kichwa chetu kinasemaje? Kuimarika kwa uhusiano wa imani na yule aliye ndani yetu. Alafu anasema pale, kama msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili. Anapozungumza Injili, anazungumza kazi ambayo Yesu Kristo aliifanya. Kama imani tulizo nazo zitageuzwa. Kwa nini anasema tusipogeuzwa? Maana yake kuna mashindano, kuna vita inayolenga kugeuza imani tulionayo isitujengee uhusiano na yule aliye ndani yetu. Na kusipokuwa na huo uhusiano, maana yake ile hali ya kutupeleka kwa Baba tukiwa watakatifu tusio na lawama wala mawaa itashindikana. Itashindikana. Kiingereza anasema if ye continue in the faith, kama tu mtaendelea kudumu katika imani. Ndio maana tunasema kuimarika kwa uhusiano wa imani. Imani ambayo haijaimarika ni dhaifu, haiwezi kukutengenezea uhusiano na aliye ndani yako ambaye ni Yesu Kristo. Kama haiwezi kukutengenezea uhusiano, maana yake haiwezi kudumu. Kwa sababu hiyo Yesu hataweza kukuleta ukiwa mtakatifu usiye na mawaa, mkamilifu, kwa sababu umegeuzwa imani yako. Kwa hiyo nasema imani zetu zisigeuzwe tukaliacha tumaini la Injili tulilohubiriwa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa nini umeamini. Umeamini kwa sababu ya kazi ya Kristo kutupatanisha sisi na Mungu. Umeona? Umemwamini nani? Umemwamini Kristo, ndiye aliye ndani yako. Ukishajua vitu hivyo utatunza imani. Lakini kwa nini leo hii watu wameokoka na hawatunzi imani zao? Kwa sababu hawajui hata wameamini nini. Hawajui ni kwa sababu gani wameamini. Hawajui wameamini ili iweje, iweje. Hawajui, hawajui. Ndio maana hata ukiambiwa ufunge uelewi, unaona, kwa sababu hujui kwamba imani yako ni kitu cha thamani ambacho kinahitaji kutunzwa, mahusiano yako na Kristo, ili akulete ukiwa mtakatifu, mtu asiye na lawama mbele za Mungu aliye hai. Wanangu, tusipokuwa makini imani zetu zitageuzwa. Imani ikigeuzwa, maana yake kunaondolewa ule uhai wa kimahusiano kwa njia ya imani kati yetu na aliye ndani yetu. Uhai wa kimahusiano katika imani tulizo nazo na Yesu Kristo.
Ndiyo maana anasema kwenye Waefeso sura ya 3 mstari wa 17. Anasema Waefeso sura ya 3 mstari wa 17, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani. Kwa imani. Maana yake nini? Maana yake kudumu kwa Kristo moyoni mwako kunategemea kuimarika kwa imani ulionayo kwake. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani. Hakuna imani, hakuna Kristo moyoni, hata ungekuwa unapiga mapambio namna gani. Kwa sababu imani ndiyo inayomfanya Kristo akae moyoni mwako. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani. Kwa hiyo hiyo imani lazima iwe inakuwa imara siku hadi siku. Na kitu pekee kitakachomfanya Kristo akae moyoni mwako ni imani yako kwake. Ndiyo maana kwenye Wagalatia sura ya 4 mstari wa 19. Wagalatia 4 mstari wa 19. Paulo anawaambia Wagalatia, vitoto vyangu nawaonea utungu mpaka Kristo aumbike mioyoni mwenu. Lile neno kuumbika Kiingereza anasema formed, Until Christ is formed in you. Kristo aumbike. Kwa hiyo akawa anawapa mafundisho, akawa anawaimarisha katika imani ili Kristo aumbike. Kristo asipoumbika bado hujaweza kumfurahia, bado hujauona ukuu wake. Ndio maana anasema aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye nje yetu. Lakini shida, hatuuoni ukuu wa yule aliye ndani, tunauona ukuu wa aliye nje. Nitakueleza nje yuko nani. Sasa anaposema until Christ is formed, mpaka Kristo aumbike. Nikupe mfano rahisi. Mfano rahisi ni kama mtoto anapozaliwa. Tunafahamu wote, ili mtoto azaliwe lazima mbegu ya baba na ya mama zikutane. Ndio zinatengeneza mtoto au zinatengeneza, wataalamu wanaita kwanza zygote. Sawa eh? Watu wa biology, zygote. Sijui wiki ya ngapi, sijui ya kwanza, sijui ya ngapi. Alafu baadaye inakuja embryo. Embryo. Sasa formation ndio inaanza vile. Zimeanza cell sijui nini, alafu zinakuja sijui zinakuja nini, sijui tissue nini, hivyo, lakini embryo. Alafu inakuja sijui mtoto amepata, amewekwa pua, sijui ameungwa mkono nini, inakuja kadri wiki zinavyokuwa developed. Kwa hiyo mama hafurahii mbegu, mama anafurahia mtoto aliyekwisha kutengenezwa. Hakuna mama yote aliyosema nafurahia mbegu, nafurahia. Anafurahia mtoto kwa sababu mtoto amekwisha kuwa formed. Kwa hiyo huwezi kumfurahia Kristo ambaye hajawa formed ndani yako. Ndio maana Paulo anasema vitoto vyangu nawaonea utungu mpaka Kristo atakapoumbika. Anaumbikaje kama hauna imani ambayo inakupa uhusiano kati ya wewe na yule aliye ndani yako? Ataumbikaje? Kuja Bible study ni mzito, mafundisho hufuatilii, neno la Mungu hulijui, unakuwa umebaki Mkristo ambaye unasema una imani kwa Kristo, lakini Kristo ambaye amebaki mbegu, Kristo ambaye hajawa formed. Huwezi kumfurahia Yesu wa namna hiyo, haiwezekani. Ndio maana mama baada ya mbegu kuwa developed, imekuwa mtoto, akizaliwa mama anamwangalia mtoto namna hii, anamfurahia mtoto, na pale sio mwisho, anasema mtoto wangu akifika mahali akakaa nitafurahi kweli. Mtoto anakuja anakaa. Mtoto wangu akianza kutembea nitafurahi. Mtoto anatembea. Mtoto wangu nikianza kumtuma maji, mtoto anakwenda namna hiyo, mama anafurahia. Na ndicho ambacho nazungumza hapa kwa habari ya mahusiano yetu na Kristo. Wewe jiangalie wewe mwenyewe, jiangalie wewe mwenyewe kwamba mambo ya imani ni ya kulazimishwa lazimishwa, ni ya kulazimishwa lazimishwa. Kristo ataumbikaje moyoni mwako? Ataumbikaje? Until Christ is formed in you. Nje ya hapo huwezi kuwa na furaha na imani hii tulionayo. Ndio maana nakueleza kuimarika kwa imani, kwa imani, kuimarika kwa mahusiano ya imani ulionayo na yule ambaye yuko ndani yako. Glory be to God. Hiyo sio jitihada ya mchungaji, ni ya kwako binafsi.
Kazi yangu mimi ni kuachilia neno la Mungu. Unalichukua shauri yako, ulichukui shauri yako, lakini kila mtu atabeba msalaba wake mwenyewe. Sio jukumu langu kukulazimisha lazimisha ukue katika imani. Jukumu langu ni kukufundisha. Unapokea sawa, unayaacha hakuna shida. Tutakutana siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa Biblia katika mstari wa 4 tuliosoma, text tuliosoma ile, waraka wa kwanza Yohana 4 1 mpaka 6. Mstari wa 4 inasema hivi: ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu. Maana yake mmemwamini Mungu, mmezaliwa na Mungu. Nanyi mmewashinda. Tumewashinda kina nani? Mmewashinda kina nani? Kwa mujibu wa hii text hapa ni walimu wa uongo, mawakala wa mpinga Kristo. Anasema mmewashinda, mmewashinda walimu wa uongo, mawakala wa mpinga Kristo, walimu wa uongo, manabii wa uongo, mitume wa uongo hao. Kwa sababu gani? Anasema kwa sababu aliye ndani yenu, aliye ndani yetu. Hiyo ni pointi ya msingi sana. Aliye ndani, nilipookoka tu, haya ndio yalikuwa mambo ya kwanza mimi kufundishwa. Aliye ndani yetu ni mkuu, ni mkuu. Anachotaka tuelewe hicho, ni mkuu kuliko aliye nje yenu. Kwa hiyo nataka elewe kuna mtu aliye ndani yako na kuna mtu aliye nje yako. Imani ikiwa haina mahusiano na yule wa ndani, utaangalia ukuu wa aliye nje. Matokeo yake aliye ndani atabaki hana pa kushika. Hana pa kushika. Kwa sababu wewe huna imani ya kukuonyesha ukuu wa yule aliye ndani yako. Ndio maana hutamtegemea yule wa ndani, hutamwabudu yule wa ndani, utaabudu na kutegemea yule aliye nje. Kwa hiyo anaposema hapa kuna aliye ndani na kuna aliye nje. Aliye ndani ni nani? Nikuonyeshe tu vifungu kidogo. Anasema kwenye Warumi, anasema Warumi 8:9. Anasema yeye asiye Warumi 8 mstari ule wa 9 anasema hivi: lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Ndani yetu sisi tunapomwamini Kristo, Roho Mtakatifu anakuja. Sasa sizungumzii swala la kunena kwa lugha, nazungumzia swala la Roho Mtakatifu as a person. Unanena kwa lugha, uneni kwa lugha. Unapomwamini Kristo, Roho Mtakatifu anakuja kukaa ndani yako kumwakilisha Yesu Kristo. Ukiangalia kwenye Wagalatia sura ya 4 mstari wa 6 anasema hivi. Sura ya 4 mstari wa 6 anasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanae mioyoni mwenu aliaye Aba, yani Baba. Mungu alimtuma Roho wa mwanae ndani yetu ambaye analia Aba, yani Baba. Yani wewe umekuwa mtoto, unasikia furaha kumuita Mungu Baba, unalia ndani yako kupitia Roho Mtakatifu. Kupitia Roho Mtakatifu. Huyo ndio aliyepo ndani yako. Ndio maana ukiwa na imani ambayo imeimarika kimahusiano na aliye ndani yako, huwezi kulazimishwa kufunga, haiwezekani. Haiwezekani. Huwezi kulazimishwa utumishi, haiwezekani. Yaani ukiona unasukumwa sukumwa, jua kwamba imani imedhoofika. Mahusiano ya kiimani kati yetu na yule aliye ndani yetu yamedhoofika. Ndio maana lazima mtu akutikise. Kuna semina, kuna sijui nini, lazima. Kwa sababu gani? Ujue mahusiano ya kiimani yamedhoofika. Hakuna tena uhai wa kimahusiano kati yetu na aliye ndani yetu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mstari ule wa 3 anasema hivi, roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmeisikia kwamba yaja, na sasa imekwisha kuwako duniani. Huyu ndiyo aliye nje yetu.
Tuko pamoja? Ndani yuko Kristo kupitia Roho wake, nje yetu yuko mpinga Kristo. Anasema amekwisha kusikia hiyo roho yaja, naye imekwisha kuja. Imekwisha kuja, inafanya kazi kupitia Mungu wa dunia hii. Wewe angalia waraka wa kwanza wa Yohana 5:19. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:19. Anasemaje pale? Waraka wa kwanza wa Yohana 5:19. Anasema hivi, anasema twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote yote pia hukaa katika yule mwovu. Hukaa katika yule mwovu. Kwa hiyo hata uzembe wako wa kutokufunga inawezekana ni ushawishi wa yule mwovu bila wewe kujua. Bila wewe kujua. Lakini ni ushawishi wa nje umekuzidi. Uzembe wako wa kutokumtumikia Mungu ni nguvu ya huyu wa nje imezidi kuliko yule wa ndani, kwa sababu hauna mahusiano yenye nguvu na yule wa ndani. Ndio maana huwezi kutekeleza yule wa ndani. Kwa sababu gani? Roho ya mpinga Kristo aliye nje, kwa sababu yeye anapinga kila jambo linalomhusu Kristo, ikiwamo kufunga, ikiwamo kutoa sadaka, ikiwamo maombi. Atahakikisha amepinga. Atahakikisha amekufanya usiyafanye hayo. Yeye yuko nje yetu, Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema kila roho isiyomkiri Kristo. Yaani kukiri, wanangu, ni zaidi ya kusema, ni zaidi ya kusema ya kutaja Yesu, Yesu. Nasema mbona anamtaja Yesu? Mbona a a. Kumkiri Yesu ni zaidi ya kumtaja Yesu. Walimu wa uongo, mitume wa uongo, mashetani yanamtaja Yesu lakini hayamkiri Yesu. Kumkiri Yesu ni pamoja na kujitiisha chini ya mamlaka ya Yesu Kristo. Kumkiri Yesu ni pamoja na kukubali kufanya yale anayotaka Yesu. Kumkiri Yesu, ningetumia lugha ya simu za siku hizi, ningesema kusubscribe. Unakubaliana na mambo yanayomhusu Yesu. Lakini mtu anaweza kumtaja Yesu lakini hakubaliani na mambo ya Yesu. Anamtaja kukugiribu tu kwamba mbona kamtaja Yesu, mbona kafungua Biblia. Kufungua Biblia sio tija. Lazima uelewe anayoyatafsiri. Kumtaja Yesu sio tija. Anamkiri, amejitisha chini ya mamlaka ya Yesu Kristo. Watumishi wengi sana wa uongo wanamtaja Yesu lakini hawamkiri Yesu. Kwa hiyo nataka kukwambia, chukua hiyo kabisa. Kumkiri Yesu ni zaidi ya kumtaja Yesu. Usigiribiwe na mtu kumtaja Yesu. Usigiribiwe. Tunahitaji mtu anayemkiri Yesu Kristo, kwa maana ya kwamba amejitiisha katika mamlaka ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hallelujah. Glory be to God. Sasa nje yetu kuna roho ya mpinga Kristo, roho inayomtaja Yesu lakini si kwa kumkubali, roho inayomtaja Yesu lakini si kwa kushirikiana naye, roho inayomtaja Yesu lakini kwa kumpinga, kwa kumpinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia Wathesalonike wa pili sura ile ya pili na mstari wa 4. Wathesalonike wa pili sura ya pili na mstari wa 4 anasema hivi: yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe huketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ni Mungu. Watoto wangu, huyu ndiyo aliyo nje yetu. Huyu ndio aliyo nje yetu. Anasema yeye mwenyewe anapingana na kila kitu kinachohusiana na Mungu, na anajiweka mpaka kwenye mahekalu akijifanya yeye ni Mungu, kwa sababu anataka kuharibu mifumo ya ibada, watu wasimwabudu Mungu aliye hai, lakini wamwabudu yeye. Anajiweka kwenye mahekalu. Kama anaweza kujiweka kwenye hekalu, anaweza kujiweka hata nyumbani mwako. Mfumo mzima wa nyumbani kwako pale hauna Mungu, hauna Mungu, ni hovyo. Kwa sababu gani? Aliye nje yetu anajiinua nafsi yake juu ya kila kitu ambacho watu wanakiona kuwa ni Mungu au wanachokiabudu.
Ataingia na kuketi yeye mwenyewe katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ni Mungu. Sasa kumbuka, hii ni roho. Ili ifanye kazi, ili ya mpinga Kristo ni roho. Ili ifanye kazi lazima ikae katika mwili. Katika mwili uwe wa kibinadamu, uwe ni mwili wa mnyama. Kusudi lake ni kuhakikisha anampinga Yesu Kristo, anawapinga wanaomwabudu Kristo, anawadhoofisha wale waliomwamini Kristo wasimwabudu Kristo, na anajigeuza, anajiingiza hekaluni, anajiinua nafsi yake kana kwamba yeye ni Mungu ili apate kuabudiwa. Ndio maana nakwambia maisha tulionayo sasa hivi kanisani, we jiamini we mwenyewe na Mungu wako basi. Kwa sababu mpinga Kristo anaweza kutumia mtu yoyote, kwa sababu lazima avae mwili wa binadamu kama wewe, alafu amlete kanisani. Amlete kanisani ili afanye yale anayotaka. Sasa sikwambii umtilie mashaka kila mtu, mimi nakuimarisha tu katika imani. Kwamba kiroho chako kitalindwa na wewe mwenyewe, lakini sio kutegemea mtu mwingine. Kwa sababu ndani ya kanisa wanakuja mashetani waliovaa mwili kama wa binadamu, wanakuja malaika waliovaa mwili kama wewe. Kila mtu anakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo umeshaelewa ndani yako yuko nani na nje yako yuko nani. Tuko pamoja? Ndani yako tumesema yuko nani? Mnaniangusha. Ndani yako yuko nani? Kama hujui aliyoko ndani yako huwezi kujua hata ukuu wake, na kama hujui ukuu wake maisha yako ya Ukristo yatakuwa ovyo. Ndio maana nasema aliye ndani yetu, Roho wa Mungu anayemwakilisha Kristo, aliye ndani yetu ni mkuu, ni mkuu, ana uweza, ana nguvu, ana mamlaka, ana hekima, ana vyote kuliko aliye nje yetu. Kwa hiyo mpinga Kristo asimtishe mtu yoyote, mtu yoyote kwamba ana nguvu, sijui anatisha. Biblia inasema hivi, aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye nje yetu. Glory be to God. Kwa hiyo roho ya mpinga Kristo inafanya kazi kupitia wachawi, inafanya kazi kupitia mapepo, kupitia waganga, kupitia roho ya mpinga Kristo inafanya kazi. Lakini anachotaka tuelewe kwamba aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye nje yetu. Sasa tatizo tunaloonyeshwa katika maandiko yetu haya tuliyoyasoma ni hali ya kupungua au kudhoofika kwa mahusiano ya kiimani baina ya mtu aliyeokoka na yule aliye ndani yake. Ndio maana Yesu akauliza mahali fulani akasema, mwana wa Adamu atakapokuja, je, ataikuta imani duniani? Maana yake kuna watu kwa sababu hawaujui ukuu wa yule aliye ndani yao, maana yake tayari wanaonyeshwa ukuu wa mpinga Kristo na wameshaanza kumwabudu, wameshaanza kumkimbilia mpinga Kristo, kwa sababu aliye ndani yao hawajui ukuu wake. Wanachoonyeshwa ni ukuu wa huyu walio nje yao. Kwa hiyo wafanye nini? Wanaanza kumkimbilia mpinga Kristo. Asiwemo miongoni mwetu, asiwemo miongoni mwetu. Kwa nini mtu anakwenda kwa waganga wa kienyeji? Kwa nini mtu anakwenda sijui kwenye uchawi na nini? Ni kwa sababu hajui ukuu wa yule aliye ndani yake. Ukuu hajui, kwa sababu hakuna uhai wa kimahusiano wa imani kwa yule aliye ndani yake. Sasa na huku kudhoofika huku au kupotea kwa mahusiano ya kiimani kunatokana na watu waliookoka kupoteza uwezo wa kutambua kuwa aliye ndani yao ni mkuu na ana nguvu kuliko aliye nje yao. Huyu wa nje, mpinga Kristo, ndiye anaonekana kama vile ana nguvu kumliko Kristo aliye ndani yetu, lakini sio kweli. Yohana anataka tutambue kuwa aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye nje yetu, kusudi tuweke mahusiano ya kiimani na yule aliye ndani yetu ili tuweze kunufaika na ukuu wa Yesu Kristo. Kama unufaiki na ukuu wa Yesu Kristo, hiyo imani tupa huko. Imani ambayo haikuonyeshi ukuu alionao Yesu Kristo ndani, haikuonyeshi jinsi ambayo aliye ndani yetu ni mkuu, hiyo imani haikusaidii. Haikusaidii. Kwa sababu lengo la imani Ni kutuonyesha ukuu wa aliye ndani yetu tuliyemwamini mpaka tukamwamini, kwa sababu yeye ni mkuu. Anaweza kutufanya tuache dhambi, anaweza kutufanya tuwe na tumaini, anaweza kutufanya tusiogope wachawi, anaweza kutufanya kuwa majasiri. Kama hana huo uwezo, hiyo imani tupa huko. Imani lazima ikuonyeshe hivyo. Sasa basi, Yohana kuna mambo ya msingi anatupa ili tuzingatie katika kuimarisha mahusiano ya kiimani na aliye ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza analotupa ili tuweze kuimarisha na yule aliye ndani yetu. Jambo la kwanza anasema msiamini kila roho. Jambo la kwanza ni kutokuiamini kila roho. Kila roho anasema msiamini. Ukishacheza hapo tu ukawa unaamini kila roho, wewe kupotea ni rahisi sana, ni rahisi. Hilo ni jambo la kwanza. Anasema msiamini kila roho. Maana yake msiamini kila mtumishi, msiamini kila mhubiri, msiamini kila mchungaji, kwa sababu roho ya mpinga Kristo haiko hewani. Lazima ipate mwili wa kufanya kazi. Lazima iingie ndani ya mchungaji mmoja, lazima iingie ndani ya nabii mmoja, lazima iingie ndani ya mtu mmoja, ili ndani ya mganga mmoja, ili ikafanye kazi. Kwa hiyo nasema msiamini kila roho. Kwa tafsiri nyepesi, msiamini kila mafundisho, msiamini kila mahubiri, msiamini hata mtu angejiita namna gani. Anasema msiamini kila roho, kwa sababu roho inabebwa na mafundisho. Mafundisho yakiachiliwa namna hii yanakuja na roho. Hata mimi hapa, haya mafundisho kama yana roho wa Mungu yanakuja kwako, ile roho ya Mungu itakuvaa tu, ile roho ya Mungu itakuja kwako. Lakini kama kuna roho nyingine na yenyewe itakuja, itakuja. Lakini mimi namshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Ndio maana nakwambia chunguza. Ukiona mafundisho hayakubaliki yakatae. Yakatae. Huna sababu ya kuyachukua. Lakini ukiona Roho Mtakatifu anakushawishi kwamba haya ndiyo, mwambie Roho Mtakatifu, nivike haya, nivike, lifanyike vazi langu. Wakristo ni wepesi sana kuamini watu tunaojiita walimu wa neno la Mungu. Mtu akishafika, mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, basi tu tumeshaamini namna hii. Tumeshaamini namna hii. Tumeshaamini namna hii. Hatutakiwi tumwamini mtu kwa kujiita mtumishi wa Mungu. Hatutakiwi tumwamini mtu kwa kujiita mwalimu. Tunatakiwa tumwamini mtu kwa kusikiliza mafundisho yake na kuyachambua na kuweka kusema wewe ni kweli mtumishi wa Mungu au sivyo. Kwa kujiita tu, yeyote anaweza kujiita, yoyote. Yohana anasema msiamini kila roho, kwa sababu manabii wa uongo wengi, sio wachache, wengi wametokea duniani. Wametokea duniani. Mstari ule wa pili anasema hawa manabii wa uongo hao kazi yao kubwa ni kumpinga Kristo. Wanaweza kumtaja Kristo lakini hawamkiri Kristo. Ni mchungaji anayemtaja Kristo lakini hamkiri Kristo. Ni nabii anayemtaja Kristo lakini hamkiri Kristo. Ni mwalimu anayemtaja Kristo lakini hamkiri Kristo. Ni askofu anayemtaja Kristo lakini hamkiri Kristo. Wamebeba roho ya kumpinga Kristo na huwezi kuiona kwa haraka kwa sababu ni wajanja. Nimekwambia kumkiri Kristo ni zaidi ya kumtaja. Kukubaliana na mambo yake, kujitisha chini ya mamlaka yake, sio tu kumtaja eti Kristo. Yoyote anaweza kumtaja Kristo, hata shetani anaweza kumtaja Kristo. Kwa hiyo wanakuja na mafundisho yanayoonekana kama ni ya kimungu vile na yenye msaada kiroho, lakini kumbe ni mafundisho ya kudhoofisha imani yako kwa Mungu aliye hai. Sasa kuna aina ya mafundisho ya aina mbili. Niko bado kwenye pointi ya kwanza. Kwamba jambo ambalo Yohana anatupa kwamba tusiamini kila roho. Kwa nini? Kwa sababu hizi roho zinabeba mafundisho. Na haya mafundisho yakoje? Mafundisho haya yako ya aina mbili. Mafundisho ya aina ya kwanza ni mafundisho yenye kutisha watu. Mpinga Kristo na mawakala wake wote, mafundisho wanayoyaachilia ni mafundisho ya kuwatengenezea watu hofu na woga. Umelogwa, utakufa, toa pesa, usipotoa utalaniwa. Yaani mradi tu kutia hofu na woga na woga na woga hivyo.
Ni vitisho mpaka unakoma. Ndugu zangu, Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo haijatuletea vitisho. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo imetuletea tumaini, imetuletea faraja, imetuletea furaha. Anasema nawaletea habari njema ya furaha kuu, sio habari ya kuwatisha, sio habari ya kuwaogopesha, sio habari ya kuwaingiza kwenye utumwa wa woga woga. Yaani unaogopeshwa uchawi, unaogopeshwa sijui nini, unaogopeshwa sijui laana, sijui nini. Hapana, hapana. Tumeletewa Injili. Injili maana yake ni habari zenye matumaini za kutuweka huru. Kwa nini mnatuhubiria Injili ya kutuingiza kwenye utumwa wa mambo ya kichawi chawi? Ulali usiku unaogopa ogopa tu. Mimi nakwambia hivi, Biblia inasema aliye ndani yetu ni mkubwa, ni mkubwa, ni mkuu kuliko aliye nje yetu. Unamuogopaje mchawi kama unaelewa aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye nje? Unamuogopaje mganga wa kienyeji? Unaogopaje mambo kama aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye nje yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Injili ni habari njema ya furaha, ya kututoa hofu, ya kututoa woga, ya kututoa mashaka. Lakini leo hii Wakristo tumejazwa mafundisho ya hofu na woga. Hiyo sio Injili. Biblia inasema Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu, ni uweza wa Mungu unaotupa matumaini, ni uweza wa Mungu unaotuweka huru kutoka kwenye hofu. Lakini wewe kila unachoambiwa ni hofu tu. Unaogopeshwa sijui wachawi, unaogopeshwa sijui laana, unaogopeshwa sijui. Kristo alikuja kufanya nini? Alikuja kufanya nini? Alikuja kufanya nini? Kwa hiyo unapoogopeshwa namna hiyo, sasa lengo la kukuogopesha namna hiyo, utafika mahali sasa akiibuka mtu akasema mimi ni kiboko cha majini, lazima uende kwake, maana yake kashakutisha. Hayo majini yatakuua, sawa? Kwa hiyo lazima utakwenda kwake. Lakini nataka nikwambie namna hii, hakuna aliyeshinda kifo isipokuwa Yesu Kristo peke yake. Hayuko mchungaji yoyote, hayuko nabii yoyote. Maana lengo la mchawi mwisho wake si ni kukuua. Sasa ni mchungaji gani aliyeshinda kifo zaidi yako? Ni mtume gani aliyeshinda kifo zaidi yako? Ni Yesu Kristo peke yake ndiyo aliyeshinda kifo na mauti, na huyo ndio aliye ndani yetu, huyo ndio aliye ndani yetu. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko huyo anayejiita kiboko cha majini, kuliko huyo anayejiita namna gani. Yeye aliye nje yetu hana lolote. Hao ni mawakala wa giza, hao ni mawakala wa mpinga Kristo, wa kutuingizia hofu, wa kutuingizia hofu. Lakini Yesu alikuja akatuondolea hofu, kwa sababu hofu imebebwa na mauti, na yeye alimdhibiti yule aliyekuwa na nguvu za mauti ambaye ni Ibilisi, baba yao mwenyewe, alimshughulikia msalabani. Ndiyo Yesu ameingia ndani yetu. Kama Yesu yuko ndani yako na alimdhibiti shetani, unaogopa kitu gani? Kwa nini unapewa mafundisho yenye hofu na unapokea hofu? Yesu wako umemweka wapi? Yesu wako umemweka wapi? Watoto wangu, watoto wangu, haya ndiyo Yesu anayotaka tujue mahusiano ya sisi na yule aliye ndani yetu ambaye ameshinda kifo na mauti. Asikudanganye mtu yoyote kwamba mimi sijui kiboko cha nini, kiboko huo kiboko na utoa. Wewe ulikwenda msalabani ukafa kwa ajili yangu mimi, wewe kuniweka huru dhidi ya hofu, kuniweka huru dhidi ya laana na mikosi na kila kitu. Wewe ulifanya nini wewe? Kwa hiyo mpinga Kristo anapromote mafundisho ya namna hiyo, na utawakuta wengi kweli wamejawa hofu, hofu, wanatengenezewa vitu vya nje. Umesahau chumvi, umesahau jiwe, umesahau kwenye pochi, hofu tayari, hofu tayari, hofu. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko hiyo chumvi iliyo nje. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko hayo mawe unaweka kwenye pochi. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko hivyo vitu hivyo hivyo. Ni mkuu. Mimi sijui kama mnaelewa watoto wangu. Mimi sijui kama mnaelewa. Yaani nilipokuwa naandaa ujumbe huu nikamwambia Baba, wape na wenzangu kuiona siri hii ninayoiona mimi, kwamba Kristo ndani yangu ni tumaini la utukufu, hope of glory, Christ in me. Tunataka kitu gani watoto wangu? Tumembeba mtu Wa thamani, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye uweza, anayeweza kutupa matumaini, anayeweza kutupa faraja, anayeweza kututia nguvu, anayeweza kutusamehe dhambi, anayeweza kutuinua, anayeweza Yesu mwana wa Mungu uliye hai, tupe neema ya kujua kwamba Christ in me is the hope of glory. Sio tumaini tu la kawaida hili la kupewa maji na vitu. Hilo ni tumaini lenye utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mafundisho ya aina ya pili. Kwa hiyo ukipewa mafundisho yote yenye hofu, jua hiyo sio injili. Sio injili. Sio injili. Eti utakufa, utakufa. Hivi hivi aliye ndani yangu alishamaliza kifo siku nyingi sana. Yaani ukiona nimekufa, ameruhusu kwamba ndio niende kwake wakati umefika. Lakini wakati haujafika, wakati haujafika, aliye ndani yangu atazuia mauti iliyotengenezwa na mganga. Aliye ndani yangu atazuia mauti iliyotengenezwa na wachawi. Aliye ndani yangu atazuia mauti iliyotengenezwa na mizimu. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye nje yangu. Glory be to God. Wanangu, hiyo chukueni kabisa. Yaani lala ukiamka, sema tu uliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye nje yangu. Wewe Yesu uliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye nje yangu. Glory be to God. Mafundisho ya aina ya pili, nisikilize kwa makini, ni mafundisho ya kiuchumi ambayo mpinga Kristo anayatumia kukutoa kwenye reli. Mafundisho ya uchumi. Mafundisho ya uchumi, ndugu zangu, yanaweza kuwa katika msingi wa aidha Mungu au shetani. Sikiliza kwa makini. Mafundisho yanayohusu uchumi yanaweza kuwa katika mfumo wa kimungu au katika mfumo wa kishetani. Maana yake nini? Maana yake Mungu ana mfumo wake wa kimafundisho kuhusu uchumi na shetani ana mfumo wake wa kimafundisho kuhusu uchumi. Kwa hiyo anacho advertise ni kuwaonyesha watu kwamba hali ngumu ya uchumi, hali ngumu ya uchumi. Kwa hiyo kila mtu anahangaika, hali ngumu ya uchumi, alafu yeye anatoa mfumo wa kwake, mfumo wa kwake, na anawaziba watu kabisa macho wasione mfumo wa kiuchumi wa kimungu, wasione mfumo wa kiuchumi wa kimungu. Kwa hiyo aliye nje yako, yani mpinga Kristo, akiinua watu wake wa kufundisha uchumi, unaweza ukafanikiwa, lakini lazima iwe kwa hasara ya nafsi yako. Hiyo lazima. Utapata pesa, utapata nini, utapata magari, utapata nyumba, ila huo mfumo huo wa kiuchumi wa shetani lazima iwe ni kwa hasara ya nafsi yako. Lazima. Uchumi wa kishetani ni uchumi bila Mungu. Watakwambia tu principle, ukifanya hivi, ukifanya hivi utapata pesa, ukifanya hivi, ukifanya hivi utapata pesa. Na wewe unachotaka ni pesa, mambo si ni magumu. Kwa hiyo hutajali kwamba katika huo mfumo yuko Mungu. Kwa hiyo wewe utachoangalia tu, fanya hivi, fanya hivi utapata pesa, fanya hivi, fanya hivi. Wewe unachotaka ni pesa. Lakini katika mfumo wa uchumi wa kishetani, mfumo wa uchumi wa kishetani ni mfumo ambao Mungu hayupo ndani yake. Chukua hiyo. Uchumi wa kishetani ni uchumi bila Mungu. Uchumi wa namna hii hata Yesu aliukataa kwenye Mathayo sura ya 4 mstari wa 8. Shetani akamwambia, wewe umebanwa kiuchumi, una mahitaji. Mimi nisujudie tu, nisujudie. Nitakuingiza katika mfumo wa uchumi na mambo yako yatakuwa safi. Mambo yako yatakuwa safi. Wewe Eugene, hutaki gari wewe? Unaingia chuoni pale na gari, hutaki gari? Unaingia pale umepaki pale, alafu unachezesha funguo namna hii ndio unaingia darasani. Unaingia darasani. Shetani anaweza kukuingiza kwenye huo mfumo. Tukikuona sisi sasa, jamani, mama yake na hela kamnunulia gari, kumbe mwenzetu mfumo wako wa kiuchumi ni ule wa kishetani ambao hauna Mungu ndani yake. Sasa sisemi kila anayepata gari, nisikilize kwa makini. Nimekueleza mifumo miwili, mfumo wa kiuchumi wa kimungu na mfumo wa kiuchumi wa kishetani.
Uchumi wa namna hii ni uchumi unaomuondoa Mungu katika nafasi yake. Ndio maana Yesu akamwambia Shetani, nina shida kweli na mahitaji kweli, lakini mfumo wa uchumi huu wa kishetani siwezi. Kwa sababu gani? Nimeambiwa hivi, katika hali yoyote ni muabudu Mungu peke yake, nimsujudie yeye. Kwa hiyo siwezi nikakubali fedha au nikakubali mali ya ulimwengu huu alafu nikusujudie wewe shetani. Huo mfumo wa kiuchumi sio unaotoka kwa Mungu aliye hai. Akakataa. Ni vijana wangapi leo hii wenye ujasiri wa kukataa mfumo wa uchumi wa kishetani? Ni wangapi? Anakwambia kwani nini bwana, kwani nini? Kwani nini? Si mimi nakwenda tu niki, kwani nini? Mradi nipate. Wangapi wanakwenda huko nchi za nje ili awe maarufu? Anaambiwa lazima kwanza afanye matendo ya kishoga. Anafanya matendo ya kishoga kwa maana anamwabudu shetani, alafu anaingizwa kwenye mfumo wa kiuchumi. Akirudi jina lake linasikika kote. Akirudi yeye magari mazuri yote ni ya kwake, lakini ameingizwa kwenye mfumo wa kiuchumi wa kishetani ambaye sadaka mojawapo ni matendo ya kishoga, matendo ya kilesbianism, haya ya usagaji, matendo ya namna hiyo, matendo ya namna hiyo. Utatengeneza filamu lazima utaweka matendo ya kishoga. Sasa utatengeneza sijui wimbo utaweka vielementi vya kishoga, kwa sababu ndio unatoa sadaka, kwa sababu mfumo wa kiuchumi uliokuwezesha ni mfumo wa kishetani. Ndio maana ukiangalia haya ni mafundisho ya yule aliye nje yetu, sawa sawa jamani. Kwa hiyo anajionyesha kwamba ana nguvu, na si unajua uchumi ndio wanasema umeshika dunia. Kwa hiyo tunadhoofika ndani, tunaanza kumwangalia aliye nje yetu kwa nguvu zake. Matokeo yake tunafikiri kwamba aliye ndani yetu ni dhaifu sana, hawezi kutuwezesha kiuchumi. Kwa hiyo tunamkimbilia aliye nje yetu. Wasichana wadogo wadogo wanamkimbilia huyo, wavulana wadogo wadogo wanamkimbilia. Kwa sababu gani? Wameshindwa kuelewa kwamba aliye ndani yao ana nguvu za kiuchumi kuliko aliye nje yao. Ndio maana ukiangalia kwenye Mathayo sura ya 6 mstari ule wa 24, mstari wa 24, mstari wa 24 anasema hivi, anasema basi akatoka akamuuliza mamaye. Mathayo 6 Mathayo 6:24 24 anasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana. Angalia hilo neno mabwana, nataka hilo neno mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Mfumo wa uchumi wa kishetani nimekwambia unamuondoa Mungu, alafu mali ndio inakuwa bwana, ndio inakuwa mtawala. Kwa hiyo Mungu hakutawali, lakini pesa au mali ndio itakayokutawala. Usiende ibadani, huendi. Nenda sijui katongoze nani, unakwenda, kwa sababu mali ndio inayokutawala. Sasa Yesu anasema hamwezi kutumikiwa na mabwana, yani pesa au mali kisha kuwa bwana juu yako, yani Mungu ametoka na mfumo wako wa kiuchumi sio wa Mungu tena. Mfumo wowote wako wa kiuchumi lazima Mungu awe ndiye bwana. Sijui kama tuko pamoja. Mfumo wa kiuchumi wa Mungu lazima Mungu awe bwana. Mfumo wa kiuchumi wa kishetani lazima mali iwe bwana. Kwa hiyo hata namna utakavyoitumia itakwambia toa zaidi kwenye harusi, lakini usitoe zaidi kanisani. Toa hiki kwa sababu gani? Mfumo wa kiuchumi sio, hauna Mungu ndani yake. Uchumi wa kishetani unamuondoa Yesu kuwa bwana, kuwa mtawala. Nafasi ya mtu na shetani ndio wanakuwa watawala, ndio wanakuwa watawala. Ndio maana Mungu akamwambia Suleimani kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 11b, akamwambia kwa kuwa hujajitakia mali kwa ajili ya nafsi yako. Unaona maana hujajitakia mali kwa ajili ya nafsi yako, ukaniomba kitu kingine kabisa, kwa hiyo nitakupa na hiyo mali. Maana yake uchumi wako mimi ndio nitakuwa bwana. Huo utakuwa mfumo, ni uchumi wa mfumo wa kimungu, mimi ndio nitakuwa bwana. Lakini kama Suleimani angeanza mali Yaani Mungu ni kama alikuwa anatilia mashaka hivi, kwa nini mali? Lakini aliomba hekima. Unajua, unapoomba hekima maana yake unamtaka Mungu mwenyewe. Hekima ni Mungu mwenyewe. Yaani ukimwambia Mungu naomba hekima, maana yake unamuomba yeye mwenyewe aje mzima mzima, kwa sababu hekima ni Yesu Kristo. Kwa hiyo alipoona hivyo akajua Suleiman ananitaka mimi niingie kwenye mifumo yake. Akamwambia, kwa kuwa hujajitakia utajiri kwa ajili ya nafsi yako. Kwani watu wanaotaka utajiri ni kwa ajili ya nini? Wewe ulize tu. Yaani unamuomba Mungu au shetani akupe utajiri kwa ajili ya nini? Ndio maana shetani akikupa utajiri ni kwa ajili ya nafsi yako na vitu vya ovyo. Lakini Mungu akikupa utajiri kwanza ni kwa ajili ya mapenzi yake. Kwa ajili ya mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Uchumi wa kishetani ni uchumi unaokufanya unufaike kwa jinsi ya mwili, lakini kwa hasara ya nafsi yako. Ni uchumi unaolenga kutimiza tamaa za mtu na mahitaji yake kuliko makusudi ya Mungu. Unafundishwa kanuni zote za kutajirika na kufanikiwa sana kuliko mahusiano yako na Mungu. Wewe angalia, wanaofundisha uchumi wa kishetani wote watakufundisha namna ya kufanikiwa na mbinu zote, lakini hawawezi kukufundisha mahusiano yako na Mungu katika hiyo hali ya kuwa na huo uchumi au kufundisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua wanakutengenezea mfumo wa kiuchumi ambao utakupeleka mbali na Mungu. Una pesa sawa, lakini humjui Mungu. Una pesa na una magari sawa, lakini Mungu sio Bwana kwako. Wao wanashangilia, wanashangilia kwa sababu wamekuingiza kwenye mfumo wa uchumi wa kishetani ambao haumruhusu Mungu awe mtawala kwako. Kwa hiyo utafundishwa kanuni zote za kutajirika na kufanikiwa sana kuliko mahusiano yako na Mungu. Security yako sio Mungu tena. Security yako ni uchumi. Ni bwana, bila uchumi bwana, bila uchumi. Kwa hiyo uchumi ndio unakuwa kama Mungu. Nataka kukwambia hivi, Mungu ni zaidi ya uchumi. Yaani huwezi kumzinganisha Mungu na uchumi. Wewe, bila uchumi bwana, bila uchumi. Bila uchumi. Una uhakika uchumi ndio unaofanya uhai wako uwepo huo uhai? Una uhakika? Una uhakika uchumi ndio unaokufanya wewe upumue ndani nje? Una uhakika? Kwa hiyo watu wamepotoshwa na kwamba uchumi bwana, uchumi ndio kila kitu, uchumi. Nataka nikwambie uchumi sio kila kitu. Mungu ndio kila kitu. Kaa na magari yako, kaa na mabiashara yako, kaa na mavitu yote, alafu Mungu achukue huo uhai wake, kama huo uchumi utakuwa uchumi. Ndio maana uchumi wowote wa kishetani haukufanyi wewe umuone Mungu kama mkuu. Unataka uone uchumi kwamba ndio kila kitu, uanze kuabudu uchumi. Uchumi wenyewe ndio unakuwa Mungu, kwa sababu ukilala ukiamka ni uchumi, ni uchumi. Ukilala ukiamka ni kufanikiwa, ni kufanikiwa. Sio vibaya. Nafasi ya kumjua Mungu na kumpenda Mungu inatoweka. Bila uchumi mambo hayaendi bwana. Bila uchumi sio Mungu tena, sio Mungu tena. Nataka kuambia hivi, Mungu ni zaidi ya huo uchumi. Unatengeneza ibada ya sanamu. Uchumi ndio inakuwa sanamu yako. Ndio maana Mungu huwa analeta, wenzetu wana uchumi wanasema economic recession, mporomoko wa kiuchumi. Dunia nzima wakati mwingine inakuwa kwenye mporomoko wa kiuchumi, ili Mungu kuwaonyesha kwamba mimi ndio Mungu, uchumi uko chini yangu. Kwa hiyo msije mkaabudu uchumi mkaniacha mimi. Mimi ndio yani ulimwengu, fedha na dhahabu. Watoto wamefundishwa hapa asubuhi, ulimwengu na kila kitu ni mali ya Bwana pamoja na uhai wao. Yeye ndio anayewapa wanadamu pumzi na uzima. Tulisoma kwenye ile semina yetu waliokuwepo. Yeye ndio anayewapa wanadamu pumzi, manake uhai na uzima. Unaweza kuwa na uhai usiwe na uzima. Uzima ni jambo ambalo linakuconnect na Mungu, lakini uhai ni jambo linalokuconnect kibinadamu. Kwa hiyo ukiwa na uchumi huo unaweza ukawa na uhai lakini hauna uzima kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kwa hiyo Mungu huwa analeta economic recession kidunia, lakini hata kifamilia. Usifikiri wakati mwingine familia inaporomoka kiuchumi sio kwa sababu ni wazembe. Sio, Mungu anataka tu kuwaonyesha kwamba mimi ndio tegemeo kwenye hii familia. Mimi ndio tegemeo.
Msije mkafikiri ni jitihada zenu. Sasa hiyo haimaanishi kwamba watu wawe wavivu, watu wasifanye kazi. Hapana, lakini lazima ujue Mungu ndio anayekupa uhai na uzima wa kufanya hiyo kazi. Akichukua uhai wake na uzima, wewe haupo na huo uchumi haupo. Na hata ukifanikiwa, ni kwa ajili, ukifanikiwa uchumi wa kishetani ni kwa ajili ya kujinufaisha, ni kwa ajili ya kujisifu, self promotion, unajipromote wewe mwenyewe. Mungu hayupo tena. Mungu hana sehemu, anayesujudiwa ni mwingine, lakini sio Mungu. Ndio maana yule jamaa mnamkumbuka kwenye Luka sura ya 12, aliyelima akakusanya kila kitu maghala, akaweka chakula, akasema, e nafsi yangu, kula, kunywa, ufurahi, kwa sababu umepata tabu sana kufanya biashara na nini. Asimkumbuke Mungu aliye hai. Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, unafikiri uchumi ndio kila kitu eh? Sasa umehangaika sana, umerundika namna hii, wenzako kabla hujafurahia, wenzako wanataka roho yako usiku, na hivyo vitu vyote hivyo vitakuwa vya nani? Akasema hivyo ndivyo alivyo mtu mpumbavu anayefikiri uchumi ni kila kitu, akaacha kujitajirisha kwa Mungu aliye hai. Sasa Yesu atakuwa anatajwa tu kwenye uchumi wa namna wa kishetani, lakini ni kama geresha. Hawamkiri Yesu. Kama nilivyokuambia, kumkiri ni zaidi ya kumtaja. Lakini ukiangalia kwenye Mathayo 16, tulisoma ili wiki iliyopita, 16:25 mpaka 26. Yesu anasema, kwa maana mtu atapata faida gani kuupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Utapata faida gani kuwa imara kiuchumi na kupata hasara ya nafsi yako? Faida gani? Katika mfumo wa kiuchumi wa kimungu, ndugu zangu, manake kwa maneno haya Yesu anataka kutuambia hivi, yani utapata faida gani kuupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yako? Yani uwe na utajiri kupitia mfumo wa kiuchumi wa kishetani alafu ukapoteza nafsi yako, faida iko wapi? Lakini yeye anatuingiza kwenye mfumo wa kiuchumi wa kimungu kwamba nafsi kwanza lazima iwe hai, alafu Mungu wetu lazima aabudiwe. Anasema namna hii, anasema katika mfumo wa kiuchumi wa kimungu matumizi yako ya fedha yanazingatia umilele. Yanazingatia umilele. Mfumo wako katika mfumo wa kiuchumi wa kishetani, matumizi yako hayazingatii umilele, yanazingatia hapa. Utakuwa na wanawake hapa, utakuwa na wanaume hapa, utafanya mambo hapa, huangalii umilele, huangalii. Wewe unamaliza mambo yako hapa hapa na nafsi yako hapa hapa. Lakini mfumo wa kiuchumi wa kimungu anasema kwenye ile Luka 12:21 kama nilivyosema, anasema mtu huyu anajitajirisha kwa Bwana, kwa Bwana. Maana yake baada ya maisha haya atakuwa na maisha yajayo. Amejitajirisha kwa Bwana. Lakini kwenye Mathayo 6:20 ndio anasema jiwekeeni hazina mbinguni, mbinguni ambako nondo na kutu hakuna huko, hakuna vitu vinavyoharibu. Mathayo 6:20. Kwa maana mfumo wa kiuchumi wa kimungu matumizi yake yanazingatia umilele kuliko mambo ya hapa duniani. Ndio maana wanangu, ndio maana Mungu anataka uchumi ambao utakutengenezea faida katika nafsi. Anasema kuna mtu itamfaidia nini kupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Maana yake anataka uchumi ambao utalinda nafsi yako pia. Baada ya maisha haya uende kukaa na Bwana milele. Uchumi utakaokutoa nje ya Mungu aliye hai, si uchumi unaotoka kwa Bwana. Kwa hiyo angalia Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8. Sura ile ya 8 mstari ule wa 12 mpaka wa 19. Anasema dhahabu zako zitakapoongezeka, sijui makundi yako ya ng'ombe yatakapoongezeka, anasema msije mkamsahau Bwana, kwa sababu yeye ndiye Mungu akupae nguvu za kupata utajiri. Yeye ndio ameshika mfumo wa uchumi. Wanangu, kama Mungu hajakupa mtaji wako wewe, mtaji wako ni afya ulionayo, na afya imeshikiliwa na Mungu aliye hai. Mungu akiondoa hiyo afya, hakuna unachoweza kufanya. Ndio maana anasema katika mfumo wa kiuchumi wa kimungu lazima umkumbuke Mungu.
Lazima Mungu umpe nafasi yake. Lazima Mungu umheshimu, kwa sababu yeye ndio anayekupa mawazo ya ubunifu ukabuni hiyo biashara. Yeye ndio anayekupa nguvu za kufanikiwa. Hujampa yeye nafasi, huo ubunifu hauwezi kuwepo. Hiyo nguvu ya kukimbia kimbia huwezi kuwa nayo. Kwa hiyo nasema utamkumbuka Bwana Mungu wako. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Ndiye anayekupa nguvu za kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo kumtambua yeye kama Bwana wa uchumi anayesababisha kufanikiwa kwako kiuchumi. Uchumi wenye misingi ya kishetani unaweka mkazo katika kanuni na nguvu zako na utamuondoa Mungu na kukufanya kama wewe ndio center of everything. Ule mstari wa 14 anasema moyo wako usije ukainuka kwenye hii Kumbukumbu la Torati. Uchumi unaofanya moyo uinuke ni uchumi wa kishetani. Anasema utakapofanikiwa katika mambo hayo yote, moyo wako usije ukainuka. Lakini leo hii wanaofanikiwa katika kupitia mfumo wa kiuchumi wa kishetani, angalia mioyo yao, watataka kuwaonyesha watu wote kwamba wao wamefanikiwa kiuchumi. Mungu haumuoni. Watataka tuyaone magari yao, watataka tuone elimu zao, watataka tuone mambo yao, watataka hivyo kwa sababu ni wao na shetani zaidi, lakini sio Mungu aliye hai. Mfumo wa kiuchumi unaotoka kwa Mungu, moyo unakuwa mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Sasa kama Bwana hayupo, ni nani anayekuimarisha katika huo uchumi? Jambo la pili la mwisho, andiko langu la mwisho ninapokwenda kumalizia kwenye waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili anasema mpenzi, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya tatu, waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili anasema mpenzi, sikiliza kwa makini mambo, naomba ufanikiwe katika mambo yote yote kama roho yako ifanikiwavyo. Sikia, angalia watoto wangu. Anasema kama roho yako ifanikiwavyo. Msisitizo uko wapi? Msisitizo uko kwenye ile kama. Maana yake kufanikiwa kwako kwa jinsi ya mwili kutokane na jinsi ambavyo roho yako imefanikiwa. Kama mwili unafanikiwa zaidi kuliko roho, iko shida, na ndicho anachotaka shetani. Mfumo wa kiuchumi wa kishetani unataka ukufanikishe kwa jinsi ya mwili zaidi kuliko roho yako. Kwa hiyo atabana roho yako isimjue Mungu, lakini atataka ufanikiwe kifedha, kinyumba, sijui magari na kila kitu. Lakini anasemaje hapa? Naomba ufanikiwe katika mambo yote kama kwa namna ile ile ambayo roho yako inafanikiwa. Roho yako itafanikiwaje kama hutaki kufunga? Roho yako itafanikiwaje kama hutaki kusoma neno la Mungu? Roho yako itafanikiwaje kama hutaki kumwabudu Mungu? Roho yako itafanikiwaje kama hutaki kujifunza neno la Bwana? Matokeo yake utafanikiwa huko nje, lakini sio kama roho yako ifanikiwavyo. Yeye anasema hapa, msingi wa mafanikio yetu ya nje utokane na jinsi tulivyofanikiwa rohoni. Maana yake nini? Maana yake kama nilivyosema, mkazo uwe katika nafsi. Kufanikiwa kwanza katika roho au katika nafsi. Anaposema kufanikiwa katika roho au nafsi, maana yake ni kumjua Mungu. Na juzi tuliangalia hapa, anasema yeye ajisifuye asijisifu kwa sababu ni mrembo, asijisifu kwa sababu ana hekima, ajisifu kwa sababu hii ananifahamu mimi practically and personally. Ukimjua Mungu ni mtakatifu, lazima na wewe upracticalize utakatifu. Ukimjua Mungu ni mtoaji, lazima na wewe personally and practically. Kumjua Mungu, ndugu zangu, katika roho ni hali ya kuweza kujitawala. Yaani roho yako lazima iweze kujitawala. Kama wewe kila dhambi ikija inakuburuza, kila dhambi inakuja, roho yako haijafanikiwa, haijafanikiwa. Lakini roho ikifanikiwa, maana yake ikiwa na uwezo wa kujitawala, mimi nakwambia hata uwe na mamilioni mangapi, mke wako atakuwa huyo huyo, mume wako atakuwa huyo huyo, na nyumbani mwa Bwana utakuwa mnyenyekevu, mnyenyekevu. Lakini roho yako isipofanikiwa, ukafanikiwa mwilini, kila utakachotoa kanisani lazima useme bila mimi, lile kanisa ni mimi tu, bila mimi. Wewe ujue umefanikiwa mwilini, lakini roho hamna kitu.
Ni hatari, ni hatari. Na utataka watu wa kuabudu abudu. Hata wakikuonya tu wakisemesha hivi, kwa sababu wewe ndio mtoaji hapo kanisani, sema naacha mimi kanisa, naacha. Kwa sababu gani? Umefanikiwa mwilini, sio rohoni. Anasema hivi, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo. Moja kati ya mafanikio ya roho ni uwezo wa kujitawala. Pressure zote zinakuja, lakini umejitawala namna. Sema hapana, kwanza ni Mungu aliye hai. Hiyo roho inamjua, imefanikiwa. Kufanikiwa katika roho ni kujua makusudi ya Mungu, kwamba Mungu anataka mimi nifanye nini. Kama hujui sasa Mungu anataka ufanye nini, saa ukipata pesa Mungu hawezi kuwa namba moja. Namba moja itakuwa mahitaji yako. Kwa nini? Kwa sababu roho yako haijafanikiwa. Roho yako ikifanikiwa itajua kwanza makusudi ya Mungu, makusudi ya Mungu, makusudi ya Mungu, alafu ndio ya kwako yanakuja. Kwa hiyo utakapofanikiwa kwa jinsi ya nje, roho itakusukuma kwamba hayo mafanikio kwanza Mungu aliye hai. Ndio utashangaa unamwimbia Mungu bila kusukumwa sukumwa. Ndio utashangaa unafunga bila kushurutishwa. Ndio utashangaa unamtolea Mungu bila kwa nini? Kwa sababu roho imefanikiwa, therefore inakuongoza kwenye mambo mengine. Lakini ni hatari sana. Ndio maana Biblia inasema kwamba kufanikiwa kwake mpumbavu kutamwangamiza. Mpumbavu ni mtu ambaye hamjui Mungu. Biblia inasemaje? Mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Kwa hiyo kama amesema moyoni mwake hakuna Mungu, mafanikio yote atakayopata kwa jinsi ya nje, Mungu hatakuwa na faida katika hayo. Ataangalia nafsi yake na mambo mengine ya kunufaisha vitu vingine. Ndio maana anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Muda wetu umekwenda, nina jambo ambalo nilikuwa nakumalizia pointi nyingine, lakini Mungu akitupa wakati mwingine tutafanya hivyo kwa ajili ya utukufu wake. Simama kwa miguu yako. Ningekuwa mimi ndio wewe, ningemwambia Bwana, kwa muda mrefu nimedhani kwamba aliye nje yangu ni mkubwa kuliko wewe, lakini leo umenipa neema ya kutambua kwamba wewe uliye ndani yangu ni mkuu kuliko yule aliye nje yangu. Nimetishwa sana na mafundisho yenye hofu hofu, nimetishwa sana na mafundisho yenye woga woga na mashaka, lakini leo, oh Bwana, ninaomba uniweke huru. Ningekuwa mimi ndio wewe, ningeanza kufungua kinywa changu, waimbaji mngekuwa mmeshafika hapa mbele. Nahitaji watu wanaojitambua, watu wanaojitambua. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, nisaidie, nisaidie, nisiingie kwenye mfumo wa kiuchumi ambao unaongozwa na shetani, lakini nisaidie nikae katika mfumo wa kiuchumi kwa Mungu aliye hai, ili nijue Bwana kuyafanya mapenzi yako. Ninaomba nikafanikiwe katika mambo mengine yote kama roho yangu ifanikiwavyo. Roho yako imefanikiwa kwa kiwango gani? Roho yako inamjua Mungu kwa kiwango gani? Roho yako inaweza kujitawala kwa kiwango gani? Oh, ni wakati wa kumlilia Mungu aliye hai, ni wakati wa kumlilia Mungu aliye hai. Una mahusiano gani na yule aliye ndani yako? Kuimarika kwa uhusiano kati ya imani ulionayo na yule aliyeko ndani yako. Kama hakuna hayo mahusiano, ninakwambia huwezi kunufaika na ukuu wa yule aliye ndani yetu. Kwa hiyo mambo ya nje yatakusumbua, mambo ya nje yatakusumbua na huwezi kunufaika na nguvu za Mungu aliye hai.
Nifanane nawe Yesu, moyo
Jesus.
ima moyo
Moyo wangu nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu.
ima moyo
Sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Naona watu bado wanajitafuta kwanza. Sogea hapa mbele. Yes. Nyanyua mikono yako kwa Bwana. Yes. Maanisha kile unachoimba, maanisha kile unachoimba. Nenda mbele za Bwana kulingana na somo lilivyokuja, kulingana na somo lilivyokuja.
maisha yangu
Ya maisha ya
Tafakari ujumbe. Imani yako ikilegalega na huyu uliye naye huko ndani, ni ngumu sana kumshinda huyu aliye nje. Ni ngumu sana. Vitu viwili muhimu vya kukumbuka.